Kisa kizuri, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibarikie na mkipende. Katika nchi yetu ya Omani, katika msikiti ambao nilikuwa nasali, Masjid Said ibn Taimur, pale katika jiji la Al-Khuwair hapa jijini Muscat. Siku moja walitutembelea kundi la mahujaji ambao walikuwa na safari yao ya kwenda kuhiji. Na walipofika katika msikiti wetu, subhanallah taala, walikuwa na shekhe wao ambaye alikuwa ana jopo au kundi la wasafiri kati ya wanafunzi wake. Wakasali na sisi sala ya magharibi. Lakini cha kushangaza, wapendwa watazamaji, ni kwamba yule imamu wao, shekhe wao, baada ya kusali sala ya magharibi ya faridha, alijitahidi asali ile sunna haraka kidogo na atoke nje ya msikiti na kuwasubiri wanafunzi wake. Na akasimama kweli nje ya mlango wa msikiti akiwa anaona wanafunzi wake mmoja baada ya mwingine anatoka msikitini. Na kila anapotoka mmoja alikuwa anaambia njoo nyuma yangu hapa. Akija mwingine njoo nyuma yangu. Akawasimamisha wote nyuma yake. Kisha akawageukia na akawauliza swali moja. Swali lipi? Akawauliza hivi: humo mlimotoka humo ni msikitini au ni kanisani? Swali la kushangaza wapendwa watazamaji. Kila mmoja katika wanafunzi wake wakashangazwa sana na swali hili. Kisha wakamjibu na kumwambia ni msikiti shekhe, kama unavyojua ni msikiti. Kisha akauliza swali la pili, ni madhehebu ngapi ambazo mmeziona zinasali ndani ya msikiti huu? Wakasema tumesali na kila aina ya madhehebu. Aliyeinua mikono yake akaiachia yumo humo. Aliyeinua mikono yake akaifunga yumo humo. Aliyeachilia mikono yake kuanzia mwanzo wa sala hadi mwisho yumo humo ndani. Aliyefunga mikono juu ya kifua yumo ndani humo. Chini ya kifua yumo ndani humo. Madhehebu zote zimekusanywa katika msikiti mmoja. Akasema ndivyo hivyo? Akasema naam, hayo ndiyo tuliyoshuhudia sisi kwa macho yetu wenyewe. Basi ushehe akamwambia, huu ndiyo Uislamu ambao anautaka Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Tuungane wala tusifarikiane. Wa anna almasajida lillah, na misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali mimi mwenyewe katika msikiti huo huo, wapendwa watazamaji, nimewahi kusali sala na ihisi ilikuwa na utamu wake mkubwa sana. Ni sala adimu ambayo nimewahi kuisali katika mfumo kama huu, wapendwa watazamaji. Nilisali nikiwa sambamba na wasaliji watano, tukiwa bega kwa bega, karibu kabisa tumeungana. Mimi nikawa ni kama vile nina madrasa A. Wa karibu yangu hapa aliinua mikono yake akaiachilia. Watatu wetu aliinua mikono yake akaifunga. Huku kushotoni kwangu alikuwa mwingine tofauti na hawa wote, na wakule tofauti na hawa wote, na kila mmoja alisali kama vile inavyomtuma madrasa yake asali, na kila mmoja hakujali mwenzangu wa karibu hapa ni nani, bali alitanguliza Uislamu kwanza. Ndugu zangu Waislamu, ukaona kwamba kuna madhehebu kama 6 au 5 tofauti zimekusanyika katika sala moja na wanaisali bila, na ndio muhimu, bila kujali anayesali ni nani wala anayesalisha ni nani. Ina maana wote hawa sisi ambao tunasalishwa hatuzingatii tuone kule nani anayesalisha ili nisali au nisisali nyuma yake. Wote tumekubali atavokuwa imamu kule mbele tusali nyuma yake. Katika nchi yetu ya Oman, na napiga mfano ndugu zangu wapendwa watazamaji kwa nchi ya Omani, kwa sababu ni mfano ambao umeleta tija kubwa. Watu wameishi katika amani. Amesalimika na fitna Muislamu, amesalimika na fitna asiye kwa Muislamu katika nchi ya Oman. Kila mmoja ameishi katika amani, bal hata wageni wanapokuja kufanya kazi katika nchi ya Omani muda au miaka, bila shaka inawaliza ile kumaliza kazi zao au kuhama au kurudi makwao, wanalia airport kwa sababu ya umoja na utulivu na amani na upendo ambao wanaopata katika nchi yetu ya Oman.